This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Bwana, tunafahamu moja kati ya story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii, mmojawapo ni inayomhusu Harmonize Konde Boy pamoja na mwanadada mrembo Posh Queen mwenye shepu lake mjini. Sasa moja ya kitu kikubwa sana ambacho watu walitamani kusikia ni kauli ya Posh Queen kuhusiana na kile ambacho anakizungumza DJ Seven kwamba yeye alikuwa kwenye mahusiano na Posh Queen, lakini pia mtu wake wa karibu ambaye ni harmonize aliamua kumgeuka na kumuumiza yeye kama ndugu yake. Aliwahi kuweka kwenye Insta story yake kwamba watu wa karibu tunaowaamini ndio wanaotuumiza. Caption ile ikaonekana kwamba ni moja kwa moja kwamba jamaa huyu anayejulikana kwa jina la DJ Seven inaonekana kwamba amesalitiwa na rafiki yake wa karibu na kumchukulia mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Sasa harmonize alizungumza, lakini pia Posh Queen ameamua kuweka wazi kila kitu kuhusiana na ukweli wa jambo hilo. Kupitia Insta story yake, Posh Queen aliweza kuandika ujumbe huu siku ya leo, akasema kwamba alitamani asiongelee hili swala, lakini kwa jinsi ambavyo inaenda na jinsi ambavyo swala hili linaenda mbele, ameona ni bora aliweke wazi ili kwamba iweze kumtunzia heshima yake, yani image yake kwenye jamii, yeye pamoja na mwanaume wake ambaye ni harmonize. Akasema kwamba sijawahi kudate na huyu jamaa anayejulikana kwa jina la DJ Seven, sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Huyu jamaa alikuwa ni rafiki yangu, tulishawahi kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia naomba nieleweke kwamba sijawahi kudate naye, na huyu jamaa anatakiwa aachana na hizo drama kumchafulia mwanaume wake, kwa maana kwamba harmonize. Sasa huu ni ujumbe ambao ameweza kuweka kwenye Insta story yake akimkana moja kwa moja DJ Seven, baada ya DJ Seven kusema kwamba yeye ameamua kuweza kuachana na hili swala kwa sababu harmonize amemchukulia mwanamke wake na amejitoa Konde Gang kwa ajili ya issue kama hiyo. Posh Queen amesema kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na DJ Seven. Moja kwa moja walikuwa ni marafiki tu. Bwana, hilo unalichukuliaje? Inaweza ikawa imepiga kwenye mshono kama ndio umeambiwa wewe, au sio? Sasa kwenye sehemu ya comment ni sehemu ambayo unaweza ukadondoka wewe kwa maoni yako, ukadondosha comment yako hapo chini kuhusiana na kitu kama hicho. Hii ni Tanza Live TV na hakikisha kwamba una subscribe ili kupata update.